Habari ndugu jamaa na marafiki wote. Basi leo tukiwa tunaendelea na mada zetu na ukurasa wangu kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi wewe kama mgeni, subscribe channel yangu mapema sana uweze kujiunganisha pamoja na mimi ninayewaleteeni masomo na elimu kubwa sana kupitia katika hii dunia. Basi ni dokta wenu au mwalimu wenu Sharifu Sharifu Timaseli Tanzania, bingwa na mtaalamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi uwezo wangu na nguvu zote alizonipea, basi leo nataka niwape faida au elimu au somo zuri sana. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu sehemu mbalimbali, dokta, tunahitaji utajiri, tunahitaji pesa, tunahitaji mali. Watu kulingana na maisha kuwa magumu, kila sehemu mtu analia maisha magumu, maisha magumu. Sasa leo nataka nikupe maisha yako yawe mepesi kwa sababu ya kupenda pesa. Sasa katika kama kutaka pesa, lazima ujue kuna vishindo vyake, kuna uzito wake katika elimu hii. Sasa leo ninawakaribisheni wote kwa wale vijana wadogo wadogo mnaopenda sana masuala ya pesa, basi leo nawaleteeni faida yenu, na wale ambao mnapenda kujiungaunga na Freemason bila kujua, basi leo nataka niwape faida zenu ketekede, ili muweze kufurahia, ili mfanye njia hii. Kwa yule anataka pesa, basi mwenyewe ajionee na kile anachotaka basi aweze kukipata kulingana na matamanio yake, au kulingana na tamanio au dhambi yake, au mwenyewe akili yake inavyomtuma kulingana na ugumu wa maisha. Ndio unafanya watu wengi hawafanyi kazi, wanataka pesa kilaini laini, wanataka pesa kiwepesi wepesi bila kutoka jasho. Basi chukua njia hii ili wewe mwenyewe ujifanyie, ubebe dhambi mwenyewe, usiniambie mimi. Basi ubebe mwenyewe kulingana na kile nitakachokufundisha, kwa sababu ya kupata kero au malalamishi mengi nashindwa kujibu kulingana na kila mtu ananipigia ananiuliza swala hilo hilo. Basi leo nataka nikupatie faida hii ili ujifanyie wewe mwenyewe. Kama uko tayari, basi unisikilize vizuri na uweze kuweka masikio ili uweze kujipatia faida hizi nitakazozitoa hapa kwa ajili ya kukufundisha. Sifundishi kwa lengo la kubomoa, nafundisha kwa lengo la kujenga kwa wale ambao wanahitaji vitu hivyo. Basi kama uko tayari, nisikilize vizuri. Je, unataka pesa kwa njia utakayo? Ni wakati wako huu. Sasa unatakiwa kufanya wewe yafuatayo bila uoga. Kwanza inatakiwa usiwe muoga na usiwe na mashaka aina yoyote ile. Hatua ya kwanza, tafuta kitambaa cheupe. Utatandika kitambaa cheupe kama unavyoona hapo chini vizuri. Baada ya kuwa umepata kitambaa chako cheupe cheupe, basi kinataka kufanya kitambaa kiwe cheupe, kisiwe na mstari wowote ule, kanunue mita, lakini iwe mita moja. Ushanielewa? Kiwe mita moja. Utakitandika chini ya sakafu yako vizuri, na sehemu ukiwa umeifanyia usafi pako vizuri. Basi katika chumba chako umekaa kwa utulivu. Basi kinachotakiwa kufanya kingine kimojawapo, mfano unapoona hapo kama chini nilipotandika, basi nyunyuzia, tafuta poda, nyunyuzia kwenye kile kitambaa kicho. Katika kitambaa hicho kisha chukua noti, utatafuta noti ya shilingi ya pesa yoyote ile, iwe ya Kenya iwe ya Tanzania. Basi ukishapata noti yako vizuri, inatakiwa kufanya noti yako ya pesa hiyo nchi yoyote ile unaweza ukaweka katika nchi yoyote ile, iweke katikati ya kitambaa chako, utaweka katika katikati ya kitambaa chako, kisha idondoshee tone moja la mafuta. Utafute mafuta moja yanaitwa Shantari. Sasa mafuta hayo Shantari, washa mshumaa, unatakiwa uwashe mshumaa wa rangi ya njano mbele yako ya kitambaa hapo, umeweka mbele yako mshumaa wa rangi ya njano kitambaa hicho, kisha nuia utakacho huku umefumba macho takribani dakika 7. Baada ya dakika 7 hizo kisha fumbua macho yako, utaona maajabu. Sasa kama ulikuwa ni masuala ya pesa, wewe kitu cha muhimu tafuta mafuta ya Shantari. Pia mafuta hayo yana mambo mengi na yana kazi nyingi. Sasa wewe katafute mafuta ya Shantari. Namba zangu za simu ni 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu pia, au unaweza ukaziona hapo chini. Kama ni mgeni, endelea kusubscribe. Ukiwa na shida, wale mko mbali mikoani mnataka kutumia dawa pia unaweza ukatumiwa, we Kenya, we Uganda, we Rwanda, we Burundi, we Kongo, we Marekani, uko mbali na zile sehemu tunazoruhusiwa basi kutuma, unaweza ukatumiwa na ikakufikia bila shida yoyote. Unaweza ukatumiwa kwa DHL au ukatumiwa kwa njia ya ndege na ukapikiwa ukapata mzigo wako vizuri bila shida yoyote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiki. Unaweza ukafika katika ofisi zangu zifuatazo. Na ofisi maeneo ya Mwanza, maeneo ya Nation, pia unaweza ukafika ukajipatia huduma yote. Pia nina ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, unaweza ukafika pale na ukajipatia huduma au swala lolote unalokusibu na ukapata msaada zaidi. Na pia nchini Kenya pale unaweza ukafika maeneo ya town au stage ya Kisii pale unaweza ukajipatia mambo mengi na vitu vizuri zaidi. Na pia kwa wale ambao walikuwa wanahitaji pia Kisumu kule, unaweza ukajipatia masuala mengi kule Kisumu maeneo ya Kenya. Pia pale unaweza ukapata, kuna wakala wangu pale, unaweza ukajipatia dawa za kila aina. Shukrani, Mwenyezi Mungu abariki.